Matukio haya yametokea Juni 27 mwaka 2024 maeneo tofauti, ambapo mtu mmoja amefahamika kwa jina la Fabiano Esebi, afisa elimu takwimu sekondari, amfariki kwa ajali ya pikipiki mbili kugongana na kusababisha kifo chake. EATV tumezungumza na mashuhuda wa ajali hii iliyotokea mjini Kibaya.
Alipotoka huko alikuwa anamwagika sana, hata kuna ile yani kuna ile hata kumkwepa mtu chapu alikuwa anashindwa. Yani alikuwa yuko spidi. Sasa na huu naye next kunanoa sijui kwa hapa hivi. Sasa kati naye anapunja hivi. Kashindwa kukwepa yani.
Kwa kweli vijana wetu hawawashi taa usiku, yaani hili ni swala kuliangalia sana, polisi waliangalie sana hili swala.
Kutokana na ajali za bodaboda zinazoendelea kujitokeza hapa Kiteto, EATV tumelazimika kupita katika mitaa mbalimbali.
Naomba tunayo polisi wanaweza wakashughulikia haya masuala ya vijana wanaokwenda spidi kali, na hapa ni mjini, na kuna vibao vinaeleza kwamba ukishafika pale upunguze spidi iwe 30 au 20.
Kuta wanapata ajali vijana wetu, unawakuta wengi wanaambiwa kwamba wameshatupia vibobo. Sasa kanuni ya uendeshaji inakataza. Wewe ukishagonga kibobo chako kapumzike.
Elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara, lakini pia hata hao waendeshaji wa usafiri huu nao wamepata elimu kwa namna moja ama nyingine, lakini mpaka sasa hivi ajali zinaendelea kujitokeza. Leo EATV tumelazimika sasa kukutana nao madereva hao kutaka kujua nini kinachopelekea uwepo wa ajali hizi kwa hapa Kiteto.
Sababu kubwa mimi naona ni tuseme labda usome, ukisoma au hujasoma, ajali inatokana na mipango ya Mungu.
Asilimia kubwa inachangiwa na vilevi, wengine kutokusoma, au labda tu yani mtu tu anaamua labda aone chombo chake kinakimbia sana.
Barabara hii ndio barabara kubwa tena iliyowekwa lami, na kwa sababu imewekwa lami, basi watumia vyombo vya nini vya moto huwa wanakimbia sana. Sasa kwa sababu hiyo, sehemu ambayo imewekwa zebra ni sehemu moja tu.
Kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi amethibitisha ajali hizi kutokea, akisema chanzo ni mwendo kasi uliofanya madereva hao kushindwa kumudu pikipiki zao na kusababisha ajali, huku akisema jeshi la polisi wilayani Kiteto linamshikilia Yusufu Yohana miaka 53, huyu ni mkazi wa kijiji cha Kimana, kwa tuhuma za mauaji. Amesema mtuhumiwa amemuua Morani Meleleko miaka 60 kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani, miguuni na mikononi kwa rungu, na kwamba marehemu hao wote wamehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya wilaya ya Kiteto. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.